Mstaafu wa kimataifa wa Tanzania, mtaalam kabisa Osman Kazi leo ametembelea studio zetu hapa za Sibuka FM na tutataka tuzungumzie mawili machache sana. Mechi ya jana Muungano Cup, Simba wakiondoka na kombe dhidi ya Young Africans, matukio kadhaa ya mwamuzi Decent Mimisa Nyagroa, namna ambavyo alichezesha, aliofficiate ile mechi na ilikuwaje kuwaje mpaka Simba anaondoka na ushindi huo, lakini matukio kadhaa ambayo yalitokea katika mchezo ule pale, wengi wamezungumza kuhusiana na kadi zilikuwa zitolewi, tukio la penati, kuna wachezaji walipaswa kula umeme na mambo kama hayo. Osman, uko poa?
Safi, mambo vipi?
Mambo anaenda?
Sana tu.
Naona umpendeza sana bwana.
Nashukuru.
Maisha umeyapatia.
Asante. Asante bwana.
Bwana, mechi ya jana ulishuhudia vizuri kabisa, na wewe ni jicho, wewe ni VAR. Yaani kwa hapa Bongo wewe ni VAR. VAR inayotembea.
Nashukuru bwana.
Mwamuzi Decent ni mwamuzi ambaye ametokea hapo Kenya, wengi wanamfahamu, lakini ni mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA, CAF wamemthibitisha kwa ubora wake. Kwa siku ya jana bila shaka kuna vitu vingi amefanya vizuri, lakini kuna makosa machache ambayo wengi hawajayaona. Kwa jicho lako la VAR, yapi ambayo umeweza kuyabaini?
Tusikimbilie kusema kwamba kuna makosa aliyafanya kwa sababu endapo kuna makosa katika uchezeshaji wa mwamuzi ingesababisha ile mechi isiishe, lakini nilichokiona mimi ni attempt ambayo yeye alikuja nayo kwenye kuchezesha hiyo mechi. To me Decent alimudu hilo pambano, though kulikuwa na plan B ya kuweza kuichezesha kwa ufasihi zaidi mechi hiyo. Labda tulivyoanza kuona zile foul za mapema za asubuhi kabisa zilivyoanza kutoka kwa Yusuf Kagoma, kutoka Damaro, kama angeweza kuwadhibiti mapema hao wachezaji, naamini kabisa tungeweza kuona vizuri zaidi uchezaji wa hawa wachezaji.
Ndio.
Sasa kutoa zile kadi, hatuwezi tukasema kwamba alishindwa kumudu pambano. Hapana, pambano alilimudu na alienda nalo vizuri.
Alinao vizuri.
Ndio.
Kuna matukio hayo kama ya Damaro, kina Kagoma na wengine, faulu ambazo zilikuwa zinachezwa, pengine mwamuzi kama mwamuzi, wewe unasema kwake kama hauwezi ukatafsiri kama makosa, lakini pengine ilipelekea wachezaji kuyarudia hayo matukio kwa sababu walikuwa wanaona mwamuzi atoe kadi, na tuliona wengine walikuwa wanacheza faulu mbaya sana.
Mchezo wa football.
Mtu kama Damaro Kamara, kwangu mimi kwa jicho la kawaida hakudeserve kumaliza ile aliyompiga Libasi Gueye katikati ya uwanja, aliingia uvunguni akarudia zaidi ya mara mbili, anafanya matukio kama yale, lakini bado mwamuzi akaendelea kuendelea kuwalinda wachezaji kwa maana kutokuwaonyesha kadi.
Ndio. Ndio.
Ina maana alikuwa hana kadi mfukoni ama ilikuwaje?
Ndio. Unapomuuliza Osman Kazi swali bana, uwe makini sana na aina ya swali unamuuliza.
Ndio.
Hivi mwamuzi aina
Decent.
ya huyu mwamuzi aliyechezesha pambano ya jana Decent, unawezaje kusema kwamba hana kadi?
Decent.
Okay, fine, yeye amesahau kuingia na kadi. Hivi unajua waamuzi wasaidizi wote wanakuwa na kadi, mpaka fourth official anakuwa na kadi. Sasa kama yeye alisahau kuingia na kadi zake na anataka kuonyesha kadi, si angeenda kuchukua kwa wasaidizi wake? Kwa bale, nimesahau kadi zangu chumbani, naombeni za kwenu.
No, yani swali nilouliza mimi ni kwamba nimeuliza swali kwa kuchagiza tu kwamba ina maana hakuwa na kadi ama ilikuwa shida ni nini, kwa sababu matukio yalikuwa wazi.
Umesikia? Of course najua na mimi nimeiweka vizuri, mimi nimeamua niiweke vizuri kwamba kauli hii isije ikatumika na layman asiyejua sheria huko nje, au sio? Kwamba bwana, kumbe referee inawezekana hakuingia na kadi.
Sawa.
Hapana, kama hakuingia na kadi anaenda kuchukua kadi kwa wasaidizi wake na angeweza kuchezesha. Unajua Pascal, tuambiane ukweli tu moja kwamba kila kunakuwa na contractors wengi wa vitu mbalimbali. Kuna macontractors wa nyumba, kuna macontractors wa umeme na kadhalika na kadhalika, au sivyo? Kila mmoja anakuwa na implementation yake inapofika swala yake ya kuweza kupata riziki yake, au sivyo? Mimi nitasema kitu kimoja kwamba mwamuzi aliingia na approach ambayo kidogo ilimpa wakati mgumu kwenye kutoa kadi mwanzoni. Yule ni mgeni, hajawahi kuchezesha Nani dabi ya Kariakoo, na anaijua dabi ya Kariakoo ina mvuto wa aina yake. Tusisahau juzi ametoka kuchezesha Mashemeji Dabi nchini mwao, au sivyo?
Yes.
Bado hangover ya ile Mashemeji Dabi haijashuka, tayari unampa dabi nyingine ya Kariakoo. So naweza nikasema kwamba hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vilimpeleka akaingia na approach ya kwamba I'm going smooth, yani nitaenda kwa utaratibu, sito rush kwenda kutoa kadi. Tukajikuta kwamba anachelewa kutoa zile kadi, sawa. Lakini ingekuwa ni kadi ambazo labda inastahili red card moja kwa moja, mimi nisingekuwa naongea namna hiyo, lakini zile ni foul ambazo okay, zilikuwa zinastahili kadi, kadi za njano pale zilikuwa zinastahili. So tukubali kwa kusema tu kwamba Decent alikuwa hajajiandaa 100% accurately kwa ajili ya dabi ya Kariakoo, na hiyo labda tunaweza tukasema, mimi sijui lini nani kamati ya maandalizi ya Muungano Cup iliwasiliana naye na kumtaka aje achezeshe hiyo dabi.
Eleven.
So vitu hivi lazima tuwe tunaviconsider kwenye kumnyoshea mtu kidole.
Sawa. Tukio lililotokea ilikuwa ni tukio lingine ambalo ni la goli. Dakika zimeyoyoma kabisa.
Ndio. Yes.
Zimesalia dakika 2 zile za kawaida kutafuta 120.
Mpira unachezwa dakika 90, usipoteze muda mwingi mrefu kuuliza hii swali.
Si ndio? Lakini bado kuna swala bado kulikuwa kuna dakika zingine za nyongeza, lakini tunazungumzia zile chache tu ambazo zilikuwa zimebaki pale.
Yes. Yes.
Okay. Waamuzi wengi wanatafsiriwa hapa Bongo, ilikuwa ngumu sana kutoa tukio la penalti mazingira kama yale,
Ni uoga wao tu. Ni uoga wa mwamuzi. Ikitokea foul dakika ya kwanza mchezo toa, ikitokea
lakini hawafanyi.
sasa hiyo ni wao, au sio?
Tuna hiyo reference, waamuzi wa Bongo hawafanyi.
Brother David, ipo hivi kwamba wale ni udhaifu wao, au sivyo? Jana Decent amewapa somo, au sivyo? Na wanatakiwa wajifunze kitu kutoka kwa Decent, kwa sababu tumeona mara kadhaa kuna penalty nyingi, very clear penalties hazitolewi, au sio?
Yeah.
Jana Decent imetokea bana, inastahili kutolewa penalty, kaitoa. Umenielewa ndugu yangu?
Yeah.
Kwa hiyo approach ya waamuzi wetu inatakiwa kubadilika. Niseme tu hivi kwamba wawe wajiamini. Mimi naweza nikasema labda uoga ndio unawapeleka hawataki kutoa hizo nani. Leo hii hebu wewe niambie, kuna mtu gani anamnyoshea Decent na kidole kwamba penalty aliyotoa?
Hata Yanga wenyewe wanakubali. Yanga wenyewe walikubali jana, wamekiri.
Tenda haki, unasikia, toa maamuzi sahihi, hakuna mtu atakaye kulaumu, utasifiwa. Naomba nimalize kwa kusema hivyo.
Kwa hiyo waamuzi wetu wanapaswa kujifunza katika hili jambo.
Exactly, kabisa kaka.
Ana deserve kuendelea kuaminiwa na kupewa dabi zingine Decent?
Obviously akitakiwa to mimi nasema apewe chance nyingine, lakini mimi bado naendelea kusisitiza tunao waamuzi wenye uwezo hapa kwetu wa kuchezesha hii.
Wapi? Wanafanya nini sasa? Hao waamuzi wanafanya nini?
Mfano mzuri mchukue nani, Nasra Mwinchui, si alichezesha dabi iliyopita?
Babu.
Alikosea wapi?
Matukio.
Alikosea wapi? Nipe tukio moja ambalo nani alikosea.
Babu alifanya vizuri, lakini waamuzi wake pembeni walimwangusha. Wasaidizi.
Devi, kosa yako kwa nini unipe mimi? Yako ishi nayo wewe, mimi mazuri yangu acha niondoke nayo mimi, au kosa yangu mimi.
Yeye kama chief in charge, kwa nini asiamue?
Kwa unasikia, inapokuja swala la offside, unasikia, usimuingize referee katika matukio ya offside.
Lakini when it come to derby ama to match kubwa, mtu kama Nasoro Mwinchui hana
Don't ever, don't ever penalize David. Don't ever penalize the referee for offside offenses, because offside offenses are to be ruled by assistant referees.
Sure.
Naomba nirudie kwa Kiswahili. Makosa ya adhabu ya offside hata siku moja usimhukumu nani, usimhukumu referee. Wanaotakiwa kubeba dhamana ya offside offenses ni assistant referees. Sawa ndugu yangu?
Kwa hiyo Mwinchui lakini hana beji ya FIFA.
So
Akatafute ile akaqualify hiyo.
naomba nikuulize swali moja. Kuna mtu anaitwa nani referee wa Singida? Wa Singida,
Referee wa Singida
yes. Jina lake inakuja inanitoka.
Hamdan, no, kutoka Singida.
Kuna Mechi moja alichezesha hapa.
Au Manyara? Alichezesha mechi gani? Dabi au nini?
Kati ya Yanga, akafungiwa mechi 5. Alifungiwa mechi 5, sijui ameshushwa.
Dhidi ya Dodoma. Ilikuwa ni dhidi ya na Mtibwa Sugar. Jigia na yule Jigia.
Yes, against Mtibwa.
Djigui Diarra alivyoenda kumvaa yule mwamuzi akashushwa daraja.
Achana na ile. Yupo mwingine. Mbona jina lake? Yuko referee mmoja anatokea Singida.
Mimi kumbukumbu imeshakataa. Kichwa kimeshaingia virus.
Of course. Anyway, hakuwa na beji lakini alichezesha mechi ya Simba na Yanga akiwa hana beji, ambao goli alifunga nani? Mauya.
Zawadi Mauya. Okay.
Alichezesha mwamuzi hakuwa na beji. Sio lazima kwamba kwani nani huyu Hans Mabena kutoka Tanga ana beji?
Hana.
Mbona alichezesha Simba na Yanga? So it's not necessarily kwamba lazima uwe na beji kuweza kuchezesha mechi ya dabi.
Sasa waamuzi wetu waliopewa heshima kubwa, kitu gani kinawarudisha nyuma sasa? Maana tulikuwa tuna Kayoko, tulikuwa tuna Lisasi, tulikuwa tuna Arajiga, wote hawaonekani.
Naweza nikasema kukosa kujiamini.
Kujiamini ama kuna vitu gani nje?
Hapana.
Wewe ni mwamuzi, umeshafanya kazi hiyo.
Mimi nasema kukosa kujiamini. Kukosa kujiamini. Hayo mengine mimi siyajui kaka.
It's just ngoja, wewe ni mwamuzi, kipindi unacheze ulikuwa una officiate, una tafsiri hizo sheria miaka yako hiyo ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinapelekea kuna muda mambo matukio kama yatokee, au wewe kwa upande wako hayajawahi kutokea, na lakini kuna ile element gani zilikuwa zinatokea?
Bahati nzuri yangu ni kwamba nilikuwa najiamini sana mimi. Mimi nilikuwa nakaa juu ya wachezaji. Kwa hiyo hapakuwepo na mchezaji mimi nilikuwa nampa nafasi ya kunisumbua.
Au mlikuwa
Sijawahi kumpa mchezaji nafasi ya kunisumbua.
It's only kujiamini ama kuna vitu behind?
Kujiamini tu, David, it's simple. Jiamini kaka, katika mambo unayoyafanya.
Au fungiwa kamati ndio imeanza kuwapanikisha?
Jiamini. Brother, utafungiwa kama umefanya kosa, hujafanya kosa. Wewe unaona kabisa hapa bana, this is offside, hukumu. Nani anakuja kukufungia? Hakuna atakaye kuja kukufungia. Wale waliokaa pale ni watu ambao wana akili timamu, au sivyo? Wewe unafanya sahihi, una uhakika umefanya sahihi, alafu wakufungie? Ah, she wangu, hapana.
Ila wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi kwa waamuzi kama kina Decent. Uongo kweli?
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Bila shaka. Asante sana.